Yes, bwana, wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani unaendelea moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine, mashabiki wengi sana wa Diamond na Zuchu kuna jambo ambalo wanatamani kuweza kuona linatokea, lakini kubwa kuliko naweza nikasema Zuchu leo hii ameweza kumsurprise nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli Simba, na hii yote inaelezwa kwamba ni mambo ni mengi sana, hususani wawili hawa inaelezwa katika kipindi hiki, tambua kabisa kwamba hawaruhusiwi na haiwezekani kwa wao kuweza kuwa pamoja wakati mwingi, kwa maana ya kwamba hata kukaa pamoja. Na hivyo kuna mmoja ametoa komenti yake na kusema kwamba je, inakuwaje kwa wale wanaofunga na hawajaoana lakini wanaitana baby? Sasa hapo mimi sijajua, labda wataalamu wataweza kutueleza. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Zuchu na Diamond hivi sasa tunavyozungumza mambo ni mengi sana jamani. Kuna taarifa zilizokuwa zikidai kwamba wawili hao huenda wakakamilisha mchakato mkubwa kabisa wa ndoa ambao watu wengi wanausubiri, lakini namna ambavyo Zuchu amekuwa akiendelea kufanya mambo makubwa kwa hii familia mpaka Mama Dangote na dada yake na Diamond mwenyewe wamekuwa wakifunguka na kusema kwamba Zuchu ni aina ya mwanamke ambaye kiukweli Diamond Platnumz alikuwa akimhitaji kwa muda mrefu. Lakini hivi sasa tunavyozungumza, naweza nikasema mambo yamekuwa mengi na mambo yanazidi kunoga kweli kweli jamani, kwa sababu Zuchu yeye bado hajafunguka kwamba ni lini jambo hili litakuwa, lakini anakwambia muda ukifika, na Diamond pia anakwambia muda ukifika, licha ya kwamba Simba aliweza kutueleza kwamba jambo hili litakuwa ni haraka na iwezekanavyo, lakini tunashangaa mpaka hivi sasa mambo bado. Lakini Zuchu ameweza kumsurprise Diamond. Sasa ni nini ambacho ameweza kukifanya? Zuchu ameandika na kusema kwamba kuna mtu mmoja tu ambaye namuwaza wakati wote. Hata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nimekuwa nikipitia changamoto nyingi sana, lakini naamini katika mwezi huu pia nitafunga na kuweza kufanya maombi yangu kwa ajili yake. Sasa hapa inaelezwa kabisa kwamba Zuchu jambo kubwa ambalo anatamani kuweza kuona linatokea katika maisha yake ni yeye kuweza kufunga ndoa na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Lakini pia vile vile haya ni matamanio ya mtoto wa kike yeyote yule. Pale ambapo umri unakuwa umefikia na mambo yanakuwa mengi, basi yeye pia lazima awe na matamanio ya kuweza kuolewa kwa ndoa, kwa sababu ni mwanamke na ana deserve. Na wanafamilia kama ambavyo umeweza kuona wakizungumza mara kadhaa na kusema kwamba jambo hili ni kubwa, na hivyo wanasubiri tu Diamond Platnumz yaweze kuishi na kuweza kutoa baraka zake ili mambo yote yaweze kufanikiwa. Sasa mimi kwa upande wangu naweza nikasema jambo hili limezidi kuwa kubwa na watu wengi wanatoa maoni yao kwa namna moja ama nyingine kwamba Simba atakapokamilisha basi atakuwa ameweza kufanya kitu kikubwa, na hii itakuwa ni ibada kubwa sana kwa wale wote ambao wanaamini kwamba Simba atamuoa Zuchu, basi wanapaswa kuwa wavumilivu, kwa sababu mwamba siku zote amekuwa akiendelea kutoa promise, lakini promise zake design fulani kama mashabiki sasa wanakwenda kuzichoka. Sasa Zuchu mwenyewe ameamua kuweza kuingia kazini, kuweza kuomba ili jambo hili ikiwezekana likamilike na litimie haraka sana. Nini maoni yako? Moja kwa moja unaweza ka drop comment yako, wewe unalizungumziaje? Baki nasi, asante sana.